Mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Ma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kipya kabisa, kipindi bora, tukiwa tunakaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo unajua sasa hivi watu wameshaanza kujiandaandaa, lakini sisi Africa TV tumeamua kukuletea mada muhimu sana, mada inayokwenda na kichwa ama unwan fiqhi ya funga, ama kwa lugha nyingine ufahamu wa funga. Na naye shekh wetu ambaye atakuwa hapa si mgeni katika runinga yetu, na ndio atakayeendesha kipindi hiki katika kutuelezea sisi masala mazima yote yanayohusiana na funga. Sheikh wetu Sheikh Talib. Sheikh Talib, karibu sana bana, nijisikie upo nyumbani bana, kupatia nafasi wasalimie watazamaji wetu.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru kupata mwaliko katika kipindi hichi.
Shukran sana Sheikh Talib, Allah akujaze kheri. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki tutaielezea funga kama funga na mambo mingi, maswali mingi ambayo wewe kama Muislamu lazima uyafahamu kabla ya kuanza ibada kama ile, kwa sababu kuna umuhimu wake katika kujua funga, tusije tukaingia kwenye ibada ya kiholela holela. Kwa hivyo tutazungumza mambo yote yanayohusiana na funga, maswali ambayo mara nyingi yanachanganya changanya Waislamu kwa ujumla. Kwa hivyo kipindi hiki ni silsila hii kitakwenda hadi tutakapoanza Ramadhani. Ramadhani mosi itakuwa vipindi hivi tumevikamilisha. Kwa hivyo ikiwa utatufuata katika kipindi hiki, hakikisha kwamba unaendelea kuvifuata kila siku hadi Ramadhani mosi, ili upate kuelewa ya kwamba funga ni nini na ni wajibu wa kujua masala mazima ya funga, na Sheikh atatueleza kwa zaidi. Sheikh, karibu sana. Moja kwa moja tumechagua mada hii ya funga, tumechagua mada hii ya ufahamu wa funga ama fiqhi ya funga. Je, kiupande wako unaona kuna umuhimu gani wa sisi kuichagua mada hii?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallim wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Mimi kwanza nitoe pongezi nyingi sana kwa uteuzi wenu wa mada hii. Umuhimu mkubwa sana upo katika mada hii pale tunapoingia mwezi wa Ramadhani. Wengi katika ndugu zetu Waislamu namna wanaofanya makosa madogo madogo, bali wengine ni makubwa katika funga zao. Sasa natoa pongezi za dhati katika Africa TV na wasimamizi wake kuliona hili kabla, na utaona hata katika sala kuna shuruti zimewekwa zinakuwa kabla ile sala, maanake mtu akiingia asije akajikwaa.
Ndio.
Kwa hivi la maana sana.
Sawa sawa. Shukran sana Sheikh, Allah kujaza khairi. Moja kwa moja Sheikh, twende katika masala mazima ya funga. Kabla tujaingia ndani zaidi, tumfahamishe mtazamaji saum, maanake hili neno linatajwa nasoma saum saum saum. Saum ni nini hasa, ama tunapozungumzia funga nini maana ya funga?
Neno saumu ni neno lugha ya Kiarabu al-imsaku, manake ni kujizuia. Mtu kama kajizuia na jambo basi anasema nimefunga. Maryam alayha salam alisema inni nadhartu lirrahmani sawma,
Ndio
nimeweka mimi kwa Mwenyezi Mungu kama nadhiri yangu kufunga, maana kujizuia. Falan ukallima alyawma insiya, simzungumzishi mtu, kwa maana hii maana imsak hii katika sheria kujizuia na jambo, lakini katika sheria kifiki ni katika lugha. Sasa katika sheria
katika lugha. Kwa hivyo Bi Maryam yeye alijizuia kuzungumza na akawa kilugha amefunga.
na kuzungumza amefunga, maanake ina maana imsak, amejizuia.
Aha.
Alisema mimi sitozungumza, ile kujizuia kuzungumza, akasema inni nadhartu lirrahmani sawma.
Soma, ndio.
Kwa ina maana hiyo katika lugha. Na katika sharia ya Kiislamu maanake kujizuia kwa jambo maalumu kuanzia alfajiri mpaka maghrib, imsaku anil muftirati min alfajri ila ghurubi shams.
Kwa hivyo mtu anajizuia na kila kinachofunguza, ikiwemo kula, kunywa, kuingilia na mambo yake ya utangulizi yote.
Ndio.
Sasa hii ni upana katika sharia.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo ni kule kujizuia kula, kunywa kuanzia alfajiri mpaka magharibi.
Mpaka magharibi.
Hii sasa ndo tunaita funga.
Hii ndio tunaita ni funga.
Okay, sawa sawa Sheikh.
Naam.
Tuje katika hukumu yake, pengine saum kwenye kila kitu kwenye sheria kimewekwa hukumu yake. Ama je, saum inageuka geuka kuwa katika ahkam tofauti tofauti? Hukumu ya funga ni nini?
Tukisema funga hasa ni tunakusudia hapa Ramadhani, katika kipindi chetu hicho tunakusudia Ramadhani.
Tayeb.
Funga Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu, tutakuja kutaja baadaye, unaweza kuwa mtu akawa mgonjwa au nini, yale mambo mengine, lakini na mwenye afya nzuri ameushuhudia mwezi, kaambiwa mwezi, basi ni lazima afunge. Na ndio maana ukaona yule ambaye ni mzima akacha kufunga maksudi, hana udhuri wote. Katika hadithi haikubaliwi saumu yake, lau alifunga milele haikubaliwi, yani khatir.
Subhanallah. Sawa sawa Sheikh. Tumewekewa hii funga Sheikh. Ni kule kujizuia kutoka asubuhi mpaka jioni ama magharibi. Ukazungumzia kuwa ni lazima kwa kila Muislamu ambaye amebaleghe kuwa anafaa kufunga. Sasa je, ili tunafunga ili iweje Sheikh? Tunataka kujua faida zake ama fadhila za funga ni zipi, Muislamu atarajie nini baada ya kujizuia kama ulivyosema, kujizuia kunywa, kula na vifunguzi vingine vyote kuanzia alfajiri mpaka jioni. Je, atarajie nini Muislamu ama fadhila zake ni zipi?
Kwanza niseme hapa ni somo kubwa sana hilo, linaweza kuchukua hata mwezi, ukitaka kulisherehesha hata mwezi mzima hatafika.
Subhanallah.
Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini mmelazimishwa na Mwenyezi Mungu kufunga, si nyinyi tu, hata hao waliopita nyuma. Lengo la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha. Sasa hapa katika la'allakum tattaqun, kumcha hapa katika uchaji Mungu, hapa ndio zinatoka fawaidi sasa ambazo zilizokuwa nyingi sana, hazina idadi, lakini tutataja baadhi yake.
Tayeb.
Mwenyezi Mungu kwanza, falsafa kubwa iliyowekwa katika saumu na faida kubwa, kwanza kumtoa mwanadamu katika tabia zake mbovu mbaya, kumleta katika tabia zilizokuwa nzuri za kiutu na kibinadamu. Wanasema kwamba mwanadamu ana tabia khuliqa, yani ana nini? Ana tabia mutamarrida ashaitaniya, anatoka nje ya mipaka, anakuwa na tabia za kishaitani. Funga ni zoezi maalumu pekee ambalo litaweza kumrudisha mwanadamu huyu katika utu. Hii ndio falsafa kubwa na hikma kubwa. Sasa ndani yake unakuta moja, kwanza kuna rehma, arrahma ala alibad walfuqara walmasakin walmuhtajin.
Tayeb.
Sasa hapa ni vipi? Wakati unapofunga kuanzia asubuhi mpaka yani alfajiri mpaka maghrib, umeona njaa uchungu wake, umeona kiu uchungu wake,
Ndio. Una maji, una chakula, lakini huruhusiwi kuvi.
vyote hivyo unavo.
Aha.
Sasa wewe umejizuia. Basi namba moja, kwanza yule maskini anaushinda mwaka mzima katika hali hii, huwaje?
Unaanza kuhisi anaishi vipi?
Anaishi vipi? Tabu zake zikoje? Ikiwa mimi masaa 12 imenifika hii na hivi. Lakini la pili, kwa pale tunasema ni rehma, umemhurumia yule masakini. Lakini bado nipanue kidogo zaidi hapa, siendi mbele, ni kwamba Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa mtawala katika nchi ya Misri, akawa anafunga mara kwa mara.
Sawa. Tayeb. Ndio.
Akaulizwa, lima tajua wa anta ala khazainul ardh, wewe ndio mwenye funguo za dola na kila kitu, unaweza mara kwa mara unafunga. Akasema ili nimhurumie maskini na fakiri.
Aha.
Unaona sasa hapa falsafa kubwa ya funga inakuja kumhurumia, lakini vile vile si zoezi la Ramadhani peke yake, ile rehma na huruma, Kiswahili tunasema.
Mm.
Zoezi endelevu la mwaka mzima, bali la miaka, linahamishwa, linakumbushwa ndani ya Ramadhani, linafundishwa, lakini linaendelezwa katika miezi 12 yote.
Mm. Yaani kwa kifupi ni kama tunapelekwa chuoni ama shule tufundishwe namna madrasa kabisa hii.
Madrasa
Tufundishwe namna ya kuwahurumia hawa maskini, lakini tuende nayo mwaka mzima.
kwa hurumia, twende nayo mwaka mzima.
Aha.
Namba 2 ni ile tunasema uaminifu.
Uaminifu. Aha, uaminifu inakuwaje na funga Sheikh?
Uaminifu, mimi nayo maji katika friji yangu, nayo matunda, mna nyama, mna nini, mna vyakula, na mimi chumbani niko peke yangu.
Mm. Sawa sawa.
Kama nilikula kisha nikatoka nimefuta mdomo, nikaanza naleta istighfari na watoto watajua mimi nimefunga, lakini Allah ananiona.
Mm.
Kwa hivyo nimefanya uaminifu pale, nikaliweza kula, lakini nimejifunga, nimezuia nafsi yangu. Kwa hivyo Uislamu na saumu katika zoezi lake zima hili linafundisha uaminifu.
Allahu akbar. Ndio. Mm.
Na uaminifu ule vile vile nasema ni zoezi endelevu, tunalihamisha, tunalileta katika jamii. Sasa kuanzia mkurugenzi, naibu, katibu mkuu, imamu wa msikiti na wengine watawala wote katika nyanja zote wawe na jambo hilo.
Aha.
Wawe na jambo hilo. Hii hadithi zake ni ndefu, inatukumbusha kisa vile vile cha Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas radhiallahu anhu alipofungua Madain Iraq, akapata mali nyingi za yule mfalme Kisra baada ya kuondoka.
Subhanallah. Mhm.
Umar ibn Khattab wakati ule mtawala wala hajui, lakini zote kwa uaminifu wake alizipeleka Madina.
Alikuwa na uwezo wa kupunguza anavyotaka.
Alikuwa na uwezo wa kupunguza, likiwemo taji lile Mtume alizungumza kabla ya kufa kwake la yule Suraka ibn Malik al-Ashja'i, mkufu mkubwa wa kifalme, alisema atakuja kuvaa Suraka baada ya kufa mimi.
Ndiyo, ndiyo. Ah.
Alirudisha Madina ni dhahabu tupu na almasi.
Allahu akbar.
Sasa zoezi lile linahamishwa katika ewe mkurugenzi, ewe baba katika nyumba yako, ewe mtawala wa aina yoyote ile, jifunze uaminifu. Tumefunzwa katika somo.
Allahu akbar. Ile ni swala muhimu sana. Kumbe kuna na uaminifu ndani yake.
Kuna uaminifu ndani.
Katika masala.
Lakini namba 3
Tayeb Sheikh.
kuna sabr.
Aha.
As-sabru
Sawa sawa.
katika Qur'ani imesisitizwa mara nyingi, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab wasbiru kama sabara ulul azmi min ar-rusul, na aya mbalimbali. Ni yale tulosema mtu anasubiri kutokana na maasi, anazuia jicho lake, anazuia mdomo wake usitete, anazuia, anajizuia na kujizuia. Kuna aina maanawia wa hisia.
Sawa sawa.
Kule kujizuia kuna maanawia na hisia. Hisia ni hii kuacha kula na kunywa, lakini maanawia kuacha kuteta.
Tutakuja kuzungumza aina za sabri hizi baada ya mapumziko.
Haya,
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi kuendelea na kuzungumzia fadhila za funga na tuendelee na mada yetu. Usikae mbali na runinga yako.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema, kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama. Ramadan.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema, kutoka kwake Rabbuka kuja kwetu Islama.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki, kipindi nambari 1, kipindi fiqh ya funga ama ufahamu wa funga, halaka ama kipindi nambari 1. Na pia kitakuwa kipindi nambari 1 katika msimu huu. Naam, kabla ya kwenda mapumziko, yapo nafungua runinga yako, tunazungumzia fadhila za funga. Tumeweza kujua funga ni nini, hukumu yake ni nini. Sheikh akatangulia kusema kuwa hukumu yake ni lazima kwa kila Muislamu. Vile vile sasa hapo tukawa tunazungumzia masala ya fadhila za funga, na Sheikh akazungumza tu kukumbushia kwamba amezungumzia kuwa katika fadhila za funga mojawapo ni kuwa Kule kuacha tabia mbaya ama hulka mbaya na ukarudi kuwa katika na tabia nzuri. Na Sheikh vile vile akazungumzia katika fadhila, miongoni mwa fadhila za funga ni kuleta uaminifu, na akazungumzia kwa undani zaidi, upo peke yako, vyakula unavyo, lakini huli kwa sababu ni amana kutoka kwa Allah, kwa wewe umefunga, kwa hivyo unajizuia na kitu unacho. Na akaleta mifano mingi katika masala ya uaminifu. Na la tatu ambalo ndo tunalizungumza sasa hivi ni masala ya sabr. Katika fadhila za funga mojawapo ni kuwa tunajifundisha kusubiri, na Sheikh ukawa unaelezea kuwa sabri iko mara mbili. Tuanzie hapa Sheikh.
Naam, unwani ni ile tuliosema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anawalipa malipo makubwa wenye kusubiri. Na wanaozuoni ila sabr wameita mwezi huu shahru sabr, mwezi wa kusubiri, mwezi ule wa Ramadhani, kwa namna mtu anavyosubiri kutokana na yale aliyosema hisia na maanawia na hivi na hivi.
Ndio.
Na sabri ile imegawanywa katika maeneo matatu. Manake kama tulivyosema, Ramadhani ni chuo, Ramadhani ni darasa, mtu antakharaj, anatoka na shahada atakaitumia katika maisha yake yote. Ndio haya tunaosema asabru, kwanza sabru ala taa, sabru anil maasiya, wasabru ala aqdari llahi almu'lima. Mtu awe na subira kwanza kuyaacha maasi.
Kuyacha maasi nayo kunahitaji subra.
Maasi maana matamu mazuri kama zilivyoenea kamari za mapesa mengi, khumuri, naudhu billah, uzinifu na mambo mengine mbalimbali sasa hivi yalioingia katika ulimwengu wetu, mitihani mikubwa.
Zina.
Kwa sababu natakiwa mtu asubiri. Uweza kutoka nyumbani huna ndururu, watu wengine wanasema huna senti 5 mfukoni, wanambia ngoja nikirudi inshallah nitafanya ni maarifa au nitatuma tigo pesa. Na utamkuta mtu anahesabu pesa kwa mashine zile, watu 20 wanashindwa nazo kuzihesabu.
Ndio. Sawa
Anaona? Sasa uwe na sabr, uweza kusubiri, usikama upore uchukue, naudhu billah, ukate mkono wa mtu ukapate utajiri au hivi na hivi. Kwa hivyo kusubiri kuacha maasi. Namba 2 katika subra, kusubiri uendelevu na taa, sabru ala taa, kwa sababu hii mitihani mikubwa.
sawa sawa
Mwenyezi Mungu anasema la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil. Usigururike, make usibabaike na starehe nyingi zinazunguka duniani na hivi na matumizi makubwa, muda ni mchache.
sawa sawa.
Kwa hivyo taa inahitaji subira kweli kweli, kwa ndio hiyo saumu kabisa kabisa, hasa uko unavyo. Na ile namba 3 katika sabr ni ile ala aqdari llahi almu'lima, utafiwa, utahivi na hivi, utaibiwa, inaenea mote, lakini zoezi linatokana na chimbu chimbu ile Ramadhani, ni shahru sabr. Pale ndo maana ya sabra
Okay. Kwa hivyo hii tunaipata katika funga.
katika funga.
Sawa sawa. Kuna fadhila nyingine yote Sheikh ama tuache hizi tatu peke yake?
Kwa sasa hivi tuache hizi tatu.
Sawa sawa Sheikh, hamna tatizo. Tumezungumzia Sheikh ya kwamba saum hii na fadhila zake.
Ndio,
Je, huenda ikawa saum ina nguzo zake mathalan kuhusiana, kwa sababu swala ina nguzo zake, haji ina nguzo zake.
ndio, ndio.
Je, saum nayo vipi?
Naam, wanasema wengine wamesema ndio zile yale yale masharti. Kwanza an-niyya, wengine wamesema masharti, wengine wamesema kunuia. Na hii katika madhhab mbalimbali kunuia kila, kwa mfano madhhabi Shafi'i, kila siku kabla ya kulala, yani kabla ya usiku wa manane, yani mtu anuie usiku alale nayo ile nia, tabiti nia. Naona hii ni moja katika masharti, na wengine wamefanya ni nguzo. Kujizuia, namba 2, kujizuia anil muftirat, kutokana na mambo yale ambayo yatamharibia mtu saumu yake.
Ndio.
Nimetaja mwanzo nikasema yako ya moja kwa moja kama kula na kula, lakini yako ya maanawia hata na vile vile yale hili vile vile linahitaji umuhimu mkubwa sana na kuzungumziwa sana.
Ndio, sawa sawa. Takuja kuzungumza.
Wengine sasa kusema nyingine alislam, albulughu, Uislamu, baligh, aqil, Uislam awe baligh awe aqil, alqudra, awe ana uwezo Uwezo wa kufunga. Akisema uwezo maana yake nini?
Mhm.
Atakuwa mgonjwa wakati mwingine, au mwanamke, uwezo wa kiafya.
Ah, ndio uwezo wa kiafya. Mhm.
Maana ukianza kwanza awe asokuwa Muislamu hata akifunga hana thawabu.
Aha. Sawa sawa.
Akiwa balighe, chini ya balighe hana thawabu, na akifunga mtoto mdogo thawabu zake atapata baba yake na mama yake.
Allahu Akbar. Sawa sawa.
Akija ambaye mwendawazimu haruhusi, hana nani. Lakini hii nilivyosema kudra, mtu ambaye ni mgonjwa, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayami ukhra, atafunga siku nyingine.
Ndio.
Na vile vile au akiwa msafiri au mwanamke kakutwa na siku zake katika funga au kabla au mpaka mwisho.
Okay, sawa sawa. Hizi ndo nguzo za funga ambao umetaja kuna nia na kuna kujizuia na kuna zile kama ni shuruti kama vile Islamu, Uislamu, masala ya ubaleghe, akili na kila kitu.
Naam. Maanake shuruti na pamoja na nini,
Sawa sawa, lakini hapo hapo kwa sababu lazima tuulize, kwa sababu tuingie kwa undani zaidi sasa, ni nani inamlazimu funga? Ni nani ambaye analazimika kufunga? Umesema mtoto mdogo akifunga atapata, mzazi ndo atakipata.
kama nilivyosema,
Je, ni nani ndo ambaye inamlazimu funga?
ambaye namlazimu funga ni yule ambaye ametimiza masharti hayo, na siku zote sharti zinakuwa nje ya jambo, na ndio maana ukaambiwa huwezi kuswali wala iruhusi wala haisi sala bila udhu. Kwa hivyo sharti inakuwa nje.
Mm.
Sasa kwanza, kama nilivyosema, ni mtu aliotimiza awe kwanza
Kwanza awe Muislamu.
Muislamu.
Sawa sawa. Yaani awe haezi.
Kinyume chake asokuwa Muislamu hawezi kufunga, hata akifunga haisabiwi.
Mm. Sawa sawa. Haihesabiwi kama.
Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura.
Mm. Sawa sawa.
Unaona? Lakini la pili vile vile nimesema awe baligh.
Mm.
Mtoto mdogo nilisema thawabu zake hata haji. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto alikwenda haji, akasema kwa baba yake na mama yake ndio thawabu zitakwenda.
Sawa sawa.
Vile vile la tatu, ambaye hana akili mwendawazimu, huwa rufi'an qalam, inakuwa hana, haandikiwi.
Mm.
Tukasema vile alqudra, vile vile huyu ni mtu mwenye uwezo, kashatimiza ubalighe na Muislamu, lazima mtu huyo afunge.
Sheikh, hapa nikurudishe nyuma kwenye akili. Je, ikiwa ni mzee ambaye ameanza kupiswa tunasema ama hajitambui, huyu naye vipi anaingia katika ambaye hana akili ama ni vipi?
Huyo haingii.
Aha.
Ehe, huyo haingii, manake huyu si kwa mwendawazimu, huyu kwa mzee.
Ah.
Huyu sasa ataingia katika hukumu ya wale ambao wanaotoa chakula.
Tutakuja kuwazungumza hao.
Tutakuja kuyazungumza hayo.
Ah, okay.
Ehe.
Sawa sawa. Kwa hivyo ni baleghe, Muislamu aliyebaleghe na mwenye akili timamu.
Mwenye akili.
Sawa sawa Sheikh. Tulipokuwa tunaizungumzia maana ya funga Sheikh, ukazungumza ni kujizuia kutoka alfajiri mpaka magharibi. Hii alfajiri ama wakati gani tunaanza kufunga? Ni wakati gani ambao sasa hapa mimi somo yangu imeanza?
Na hilo watu wengi sana wanalikosea, kama ilivyokuja aya, hatta yatabayana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajri, yani kupambanuka kati ya weupe na weusi, ya kuona ile kiza kimekwisha.
Mm.
Sasa sisi mimbabi sadi dharia, kuogopea kuingia katika wakati ambao wewe utakula mchana au Waislamu wengi na wanazuoni wengi wamekwisha mwisho saa 10:30 usiku.
Ndio. Saa 10:30 usiku.
Ehe.
Aha.
Ikiwa mtu adhani inaadhiniwa saa 12, saa 11 kasoro robo, saa 10:45 kala na adhana mara anaisikia, basi atimize chakula chake tu.
Inaanza. Sawa sawa.
Kwa sababu ile ni mbabi sadu dharia, kwa sababu wakati ule weupe na weusi hauja nani.
Ah, sawa sawa.
Kwa hivyo lakini kujiweka vizuri saa 10:30 iwe mwisho hapa.
Okay. Sawa sawa Sheikh. Tuje katika upande wa kufungua sasa. Umesema kuanzia takriban saa 10:30 hapo tunaanza kufunga. Je, katika kufungua ama katika kufuturu, kwa sababu ndio wakati ambao mtu anamaliza funga yake, inamalizika saa ngapi funga ile siku? Tumeianza alfajiri, je, tunaimaliza saa ngapi?
Sasa hii inategemea kama nilivyosema nchi na jua lake.
Sawa sawa.
Hii Tanzania hii Kigoma Wanatutangulia labda kwa dakika 45 kutokana na machweo ya mahali na kutokana na vipindi vya kuna wakati mchana unakuwa mrefu kuliko usiku, na wakati usiku unakuwa kuliko mchana, na kuna wakati vinakuwa vyote wajaalna al-laila wan-nahara ayataini mpaka mwisho.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo inategemea, inawezekana tukaanzia, na ndio maana utakuta tunaanzia saa 12:30, halafu utakuta inapanda mpaka mwisho wa Ramadhani inakuja mpaka saa 1 kasoro dakika 5 saa nyingine.
Sehemu ilipo. Aha. Okay.
Inategemea jua la nchi na.
Sawa sawa Sheikh. Mpenzi mtazamaji, hiyo ilikuwa ni taarifu ndogo kabisa kuhusiana na masala mazima ya funga. Kwa hivyo leo tumeweza kuelewa nini maana ya funga, hukumu yake, nani anampasa kufunga, fadhila za funga, zote haya. Ungana nasi katika kipindi kijacho kesho muda kama huu, tutaweza kuendelea ili tuifahamu funga kabla ya kuingia katika ibada hii tukufu, ibada ya funga. Tunaelezea mambo mingi yanayohusiana na masala ya funga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi.